Morogoro.
Mkoani Ruvuma, baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Mbinga mjini limemsimamisha kazi afisa misitu wa wilaya hiyo David Hyera kwa tuhuma za kufuja pesa zaidi ya milioni 900 zilizotokana na uvunaji miti katika msitu wa Mbambi pamoja na kuunda tume ya uchunguzi. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Ruvuma inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa maelezo ya afisa msitu wa halmashauri ya wilaya Mbinga mji mkoani Ruvuma, David Hyera, ambaye ndiye anayetuhumiwa kuingizia hasara halmashauri hiyo, anasema katika ekari 75 za msitu wa Mbambi kulikuwa na miti 5444 ambapo kila mti mmoja ulitoa mbao 10 na pesa iliyopatikana ni milioni 195, jambo ambalo madiwani hawakubaliani nalo.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya wananchi. Wananchi wametuleta hapa kuwakilisha. Sasa kama vitu vinakwenda visivyo, hicho kitu hatuwezi kukubaliana nacho.
Ekari 75, kila ekari moja ina miti 640. Miti 640 mara 75 unakuta ni miti 48,000. Ukigeuza kila mti umetoa mbao 10 kwa mujibu wa mtaalamu, unakuta ni mbao 480,000. Ukigeuza kuwa pesa taslimu kwa kuchana 2 by 6 unakuta ni bilioni 2 milioni 640. Inaonyesha jinsi gani tulivyoibiwa.
Baada ya kuonekana kumekuwepo na tofauti, afisa msitu David Hyera akaomba kuiweka sawa taarifa yake.
Kuna baadhi kwanza ya makosa ya uandishi kwenye hii taarifa ambayo kwenye kitabu. Naomba nirudie kusahisha kwanza hiyo kwa ruhusa yako mwenyekiti.
Tusimsikilize sana huyu, atoe taarifa sahihishe, kusahisha mngesahisha ndani. Mmechelewa kusahisha, jambo limefika hapa.
Wataalamu wataendelea kusahihisha taarifa hii, wataendelea kuweka uongo. Na uongo utazidi kuwa mkubwa zaidi, na kuwa iache kama ilivyokuwa.
Na hapa ndipo madiwani wakasimamia sheria.
Kanuni inasema pale ambapo diwani au afisa wa serikali za mitaa kwa makusudi au kwa uzembe wake atatoa taarifa za uongo na atatoa ushauri mbaya kwa halmashauri na kuonekana taarifa hizo na ushauri wa mzuri hufanywa kutokana na uamuzi wake, amedanganya baraza.
Tume ya uchunguzi kuundwe katika msitu huu. Mimi nilikuwa naomba kama mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira, ningeomba mazingira ya kamati ya teknolojia.
Tume ili iende iangalie, tusaidie uhakika wa jambo lile kuliko tunavyozungumzana hapa sasa hivi.
Kutokana na maombi hayo, madiwani wakatoka na maamuzi ya kumsimamisha kazi afisa msitu wa halmashauri ya wilaya Mbinga mji pamoja na kuundwa kwa tume mbili za uchunguzi, moja ikiwa ni ya halmashauri na ya pili inaundwa na mkuu wa wilaya hiyo. Nikiripoti kutoka wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashore wa TBC.